Ushauri huo umetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Faustin Kamuzora wakati alipofanya ziara katika kituo cha kitaifa cha kutunzia kumbukumbu kilichopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ambapo amesema katika kuimarisha usalama wa taarifa, serikali itajenga vituo vingine vya kutunzia taarifa visiwani Zanzibar na mkoani Dodoma.
Hapa tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na usalama wa hali ya juu, kama tulivyoona kwamba tumezingatia swala la moto aliwezi kuingia, swala la kuna vifaa vinaitwa firewalls, kwamba hakuna mtu kuweza kushambulia kirahisi. Kama umeleta taarifa zako hapa, ina maana kwamba zitakuwa zina usalama. Kuna wataalamu wetu ambao wameshasomeshwa nchi za nje ambao watatumika hapa. Kuna makampuni mbalimbali ambayo yamekuwa yanalipia hii huduma nchi za nje. Sasa hivi kwa sababu mkongo umeshakamilika, ina maana kwamba sasa hivi huduma hii inaweza kupatikana hapa na sisi tutakuwa tuna uwezo wa kutunza taarifa zetu hapa. Hasara ya kutunza hizi taarifa nyingine nje ni kwamba inachukua muda mrefu kuweza kuzifikia, na panapotokea labda mkongo kule baharini umekatika, utashindwa kupata huduma zako.
Upande wake, mkurugenzi wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, Injinia Peter Philip Mwasalyanda, amesema katika kuhakikisha kituo kinaendeshwa na Watanzania, serikali imetoa mafunzo kwa vijana 10 wa Kitanzania nje ya nchi na inaendelea kutoa mafunzo kwa watu wengine.
Kwa nje ya nchi wataalamu 10 washaenda kujifunza na wamekuwa ni wataalamu kwenye data center, na lengo tuliwapeleka wataalamu wakati installation hazijaanza, lakini sasa hizi installation zilivyoanza wale wataalamu walirudi wakashiriki kwenye installation. Then vile vile kuna mafunzo ambayo yalikamilika wiki iliyopita ambao wataalamu sasa wanafundishiwa hapa hapa kwenye kituo cha data center. Kwa lengo ni kufundisha si chini ya wataalamu 100 wawe na uwezo wa kuielewa hii data center na kuirun data center.
Kituo mahiri cha kitaifa cha kutunzia kumbukumbu kilianza kujengwa mwaka 2014 na kinatarajiwa kukabidhiwa rasmi kwa serikali Machi ya mwaka huu, ambapo gharama za ujenzi wa jengo ni dola za Marekani milioni 2.9, huku ununuzi wa mitambo ukigharimu dola za Marekani milioni 32. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.